Kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 1999 fungu la 2. Ardhi hii imegawanyika katika mafungu matatu. Kuna ardhi ya kijiji, kuna ardhi ya hifadhi na kuna ardhi ya kawaida. Ardhi ya kijiji ni ile ambayo iko ndani ya mipaka ya kijiji kilichosajiliwa. Kijiji chenu kimesajiliwa? Naona imetajwa vijiji kama vinne vimesajiliwa. Lakini msimamizi wa ardhi ya kijiji ni halmashauri ya nini? Ya kijiji. Halmashauri ya kijiji, vijiji vyote vinne mpo? Mnasimamia barabara? Msiseme tu mpo, nitauliza maswali. Kuna ardhi nyingine ambayo ni ardhi ya hifadhi. Ardhi ya hifadhi ni ile iliyohifadhiwa kwa ajili ya hifadhi za barabara, hifadhi ya misitu au kwa ajili ya wanyamapori. Ile iko chini ya mamlaka husika. Hifadhi ya barabara, kuhusu barabara iko chini ya TANROADS au TARURA, sio? Lakini kuhusu hifadhi za misitu iko chini ya misitu. Alafu kuhusu maeneo ya wanyamapori ni TANAPA. Wewe mwananchi wa kawaida huwezi kuruhusiwa kufanya nini? Unaweza kujenga barabarani? Eti unaweza kujenga barabarani? Hapana. Kwa hiyo hilo mlijue hivyo. Ardhi nyingine ya kawaida ni ile ambayo ni maeneo yaliyopimwa, kwa mfano mashamba na viwanja ambavyo viko mjini vinasimamiwa na kamishina na iko chini ya sheria namba 4 ya mwaka 1999. Sasa nimeuliza kuhusu halmashauri za vijiji vinne. Hapa sitaji tu Kakanja kwa sababu kuna watu hapa wametajataja wanaharamia kwamba maeneo ya zahanati, maeneo ya shule yanafanya nini? Yanaingiliwa. Mwananchi unaingilia maeneo ya umma. Naomba sasa nitoe jukumu au nisome majukumu ya halmashauri ya nini? Ya kijiji. Vijiji vyote vinaguswa. Halmashauri ya kijiji ina jukumu la kusimamia ardhi yote ya kijiji kwa kuzingatia: moja, utunzaji wa ardhi, mali asili na mazingira. Pili, halmashauri ya kijiji itagawa ardhi baada ya kuruhusiwa na mkutano mkuu. Ndio hivyo huwa mnafanya. Halmashauri ya kijiji itapendekeza kwa mkutano mkuu aina ya matumizi ya ardhi yanayofaa kwenye ardhi ya kijiji kama eneo la zahanati, kama eneo la shule. Halmashauri ya kijiji mliruhusiwa kutenga hayo maeneo? Mkaweka na mipaka yake. Je, mlivyotenga mlikuta kuna watu ndani? Hapana. Sawa. Naomba mko vijiji vinne sio? Naomba niulize, mlikuta kuna watu ndani? Kama kulikuwa hakuna watu ndani, hao watu wanatoka wapi wanaovamia? Halmashauri ya kijiji mpo? Mnasimamia ardhi ya nini? Ya kijiji na matumizi yake. Sasa mnataka nani aje amtoe yule mtu wakati nyewe ndio mmepanga? Na mlipopanga si mkutano mkuu ulihusika? Ni sahihi? Mjibu bana, naomba mjibu hapa wananchi waelewe. Mnatenga maeneo au matumizi ya ardhi. Naomba ujue hiyo. Huwa mnapitisha, lakini mnapeleka kwenye mkutano mkuu, huwa mnawashirikisha. Mnakuwa na mitasari. Sasa itakuwaje mwananchi wa kawaida aingie kwenye eneo la umma? Kuna kamati kwenye maeneo haya ya umma, kuna kamati kwa mfano zahanati, kuna wanaosimamia maeneo ya zahanati sio? Na maeneo ya shule hakuna kamati.
Kamati zipo.
Zinafanya nini?
Mheshimiwa, kamati.
Unataka mimi nitoke huko nije nisimamie? Haya sasa ndo nauliza mimi sasa maswali yangu ni kwenye halmashauri ya kijiji. Si ndio nyie mlitenga? Mpo? Naomba mnijibu, mpo? Nani alitenga hayo maeneo ya umma? Au mnapobadilisha halmashauri inapotoka hii mwaka huu mwingine anafanya mambo yake.